Hello and you're watching VEUSHLY TV Media na niko na mgeni leo hapa. I'm very sure mshaimwona, the queen of TikTok. Nimekuwa nikifanya na yeye some interviews na leo nimepatana na yeye tena. Kuna hii story after kuenda live kuhusu historia yake yenye aliongelea, kuna watu wame react differently from that story. So nikasema why not nimtafute at least I clarify some things and that's all. Let's listen from her. Karibu, mambo?
Poa sana, niambie mama.
Uko aje?
Niko poa.
Kwanza ulisema eti mimi sikufavor.
Eh.
Mbona? Una feel sikupendi?
Si hujai nitafuta ukanifanyia unafata umbea huku na huku na huku, mimi mwenyewe niko hapo unitafuti. Sasa unasikiza umbea ndio maana sasa tu watu tunakusanyia hapo.
Sasa si umbea ni yenye umesema, saa mtu anaongelea from kitu yenye umesema.
Unajua mtu akikwambia umbea huwa kuna maneno ameongeza, kuna maneno amepunguza. So ile ujumbe mzuri upate kwa yule ni source.
Horse's mouth, eh?
Yes, ni source ama ni horse's mouth?
Ni source.
Eh, sawa.
Ruby Kache, I'm very sure Ruby Kache haina haja ya kujiintroduce, si ndio? Kila mtu anakujua.
Yeah.
Ukiona sura yake tunajua ni Ruby Kache. Kuna hii story yenye imekuwa ikitrend na imetrend juu yako na pia your other party. So tumekuita hapa ndo ili at least to clarify some things. Maybe what really happened.
Which part, mama? Which part?
Your friend ama ni it's your ex friend.
Which friend? Oh, oh, sawa. Ehe.
Ni rafiki yako ama si rafiki yako?
Mi sina rafiki.
Alikuwa rafiki yako ama hakuwa rafiki yako?
Alikuwa anajaribu kwa rafiki yangu, hakuwa rafiki.
Alafu
Si watu hukosana na watu hubadilika, na hivyo ndo ikaisha.
hebu
So sioni hapa ukiongelelea hiyo jambo sana, ni kama hujaikosana na rafiki yako.
let's see how did you people meet? Maybe urafiki wenu ilianzia wapi?
Au tulimit wakati tulikuwa tunafanya ile Mijikenda, ile event ya Mijikenda ya TikTok.
Mijikenda TikTokers.
Yeah.
Hapo ndo siku ya kwanza kumeet.
Eh.
Nani aliapproach mwenzake akasema hebu tukue marafiki, tuna vibe?
Okay. Hakuna mwenye aliapproach mtu. Tuseme tu ni yeye ndo alikuja kwa group yangu kwa sababu mimi nilikuwa naalika kila mtu kwa ile event, na kama wewe ulikuwa ni Mijikenda na wewe ni content creator, ilikuwa kuna wakaribishwa, ilikuwa free kwa hao nani wote. Yeah, kwa hivyo ilikuwa ni ya kila mtu, bora wewe ni Mijikenda na ni content creator na unataka kuparticipate, unataka yani kuwa mmoja wetu. Yeah.
So after hapo ndo mkakuwa friends sasa in real life.
Yeah, after hapo tulikuwa na group, tulikuwa tunachangisha pesa, tukienda tukisaidia watoto. Yeah, so ika happen tukawa tuko kwa group moja. Yeah.
And how was your friendship by that time?
Ilikuwa tu ya kawaida. Yeah.
Mlikuwa mnapendana, nyi watu you are posting videos together.
Mi hupenda kila mtu na mi hupost watu wengi by the way, si ati yeye peke yake. Kwani yeye ni nani ni post video zake peke yake? Mi nilikuwa na post za watu wengi. But pengine nitasemaje sasa? Wacha mfikirie vile mnafikiria.
Mbona juu nafaa kukuambia hii relationship ili end up wapi?
Si sasa si hapo kwenye ulikuwa unasema ilienda vibaya sana na siwezi
Hapo ndo watu wanauliza like hii relationship ili aje, ni siku gani yenye mliamua, nani aliamua like hii relationship ni end, hakuna kitu tuna benefit?
hata si eti kuna mtu aliambiwa, ni tuseme ni yeye kwa sababu alianza kutoa maneno ambayo mimi siyajui, maneno ya kiongo kiongo, naambiwa mara yule amesema hivi, mara yule oh huyu afanye hivi. Ya, ndio nikaona haina haja, so nikamnyamazia. Lakini sasa ilipofika watu huchoka, tu huchoka mama. Sasa mimi nilivyochoka ndio nikaona mbona sasa mimi jina langu liharibike tu. Mbona mimi jina langu liharibike na wakati sijafanya kitu chochote? Na kama niko hapo kusema ukweli, siwezi ngoja nife ndio watu waanze sema oh by the way Ruby alikuwa hasemi kwa sababu mbona mimi nisiseme? Ndio pia mimi nikakuja nikasema ukweli wangu, lakini sasa imekuwa ni kuwa urafiki sijui. Mimi nilikuja nikasema ukweli kama vile yeye alikuwa anasema ukweli wake kivyake vile alikuwa anaona, pia mimi nilikuwa nasema ukweli wangu. Na nilivyosema ukweli wangu sasa imekuwa ni Ruby tuambie tuambie ilikuwaje. Ala.
Haitaki kusema. Okay, mbona hukutaka kumapproach ama yeye hakuapproach kusema let's solve?
Nilimapproach. Nilimapproach. Mimi kitambo hata ni uone nimefikia hiyo hatua, huwa nimekufuata tena kwa upole sana. Lakini ukinionyesha unajua pia mimi najua sana. Yeah.
So ulimapproach akasema nini?
Sasa alisema hana time na wenda wazimu. I'm mad, like Ruby is mad. You are talking to an insane person.
Inse.
Sijui kama naongea na mwenda wazimu.
Wewe unaonaje?
Mimi nakuona uko sawa.
Na sasa unaona sasa mwenda wazimu ni nani?
Sio akasema hawezi ongea na mwenda wazimu and that's all.
Ya, sasa ndio ikabidi sasa pia mimi nichukue hatua mikononi, but hiyo story tulisolve, iliisha.
Na hizo vitu zenye alikuwa wenye wewe ulikuwa unaongea ni ukweli ama ni vitu scripted?
Mbona ni script jamani? Mimi nilisema ukweli wangu wa moyo, kwa sababu hata vile nilikuwa naongea, wewe ulikuwa ni mtu anakaa ameandikiwa script ama ameandika script kweli?
Ulikuwa unakaa serious. Unajua wewe ni comedian, sasa mtu hawezi elewa kama ulikuwa una act hapo ama ulikuwa.
I was very serious. Lakini hiyo story iliisha. Kwanza hata kama ni urafiki uliisha, wacha uishe. Yeah. So hiyo story iliisha. Tulifikishana kwa wanasheria tukamaliza. Yeah.
So ni ukweli nyi watu like mlisolve issue mahakamani, mkasolve vitu zenu and
Tukasolve. Kwa hivyo hakuna mtu kuenda kuongea mwenzake vibaya tena. Yeah.
na sahii mko aje nyinyi kama marafiki?
Urafiki uliisha. Wewe unataka nirudi kwa urafiki mbaya tena? Kwani unanipenda kweli?
Si unasema mlisolve. Si mkisolve sasa mko sawa.
Tulisolve, lakini kusolve ni for the sake of peace, lakini kila mtu ana shughuli zake. Na mimi mwenyewe nilichagua sitaki hiyo friendship, na yeye pia akasema hataki hiyo friendship, kwa sababu unajua sasa mkisolve kitu kama kile, wewe mtu amekufanyia hivi, amekufanyia hivi, alafu baadaye tena uende urudi pale, huyu mtu anaweza akakufanyia kitu ingine worse, na hiyo kitu worse haiwezi like sasa hakuna like utaambia nini watu ama utasolve vipi wewe mwenyewe, na ni kama tu sasa hausikii, sasa unarudi hapo kwa shida. Hivyo ndo naweza kusema. So nikasema for the sake of peace, acha hii kitu iishe, na yeye akasema iishe hiyo kitu. So wale wote wanabwata mitandaoni, wanaongea Ruby hivi, Ruby hivi, by the mimi huwa sipendi. Unaona? Na kama kuna jambo mimi nafaa niulizwe mimi mwenyewe, mimi ndio naweza kujibu na nikasema ukweli. Lakini hizi chuchuchuchu zinaenda mitandaoni, hizi zote huwa ni uongo, hizi ni propaganda. Mimi ndio naweza sema ule ukweli. Na ukweli ni kuwa hiyo issue iliisha. By the hata sijui mbona umeniuliza. Sijui.
Eh, iliisha ni sawa iliisha, lakini niko hapa kuclarify. Na maybe sahi upate business na upate nyinyi ni business partners, mnaweza fanya ama uta cancel?
Iliisha. Kama ni kazi, mimi siwezi acha kazi sababu ya mtu. Mimi nitafanya ile kazi na nifuate shughuli zangu.
Okay, na kuna hii comment nimeona asubuhi, kuna mtu amecomment akasema like lazima niseme juu amesema anaweza expose nini inaitwa voice note.
Nini?
Amesema eti wewe ulikuwa na mahusiano na Bavyombo, asa Bavyombo akakataa hiyo mahusiano, alafu venye alikataa wewe ukajam, ndio maana ukaexpose hizo vitu.
Hiyo comment umeona?
Ni ukweli? Naweza kutumia hata baadaye. Akasema like usipo clarify ama usiposema like ata expose hizo voice note, ako na voice note.
Mwambie expose, mwambie expose.
So si ukweli.
Mwambie expose, mwambie expose hizo voice note mimi nikiwa kwa relationship na Bavyombo. I expose haraka sana na mimi mwenyewe nitumie inbox nisikize. Yeah. Huyo kwanza ni nani amesema hivyo?
Ni fan wako.
Fan wangu. Mimi sina mafans wajinga.
Ni mjinga.
Kwa sababu fan kama unaongea kitu ya uongo ambao hakina ukweli, wewe ni fan vipi?
Alikuwa anaongea like ni kama kuna evidence ya kitu yenye anasema.
Wacha expose. Kwani kuna shida? Hata nikimtaka Bavyombo kuna shida? Sasa mimi kwani nilikuwa na mimi ni kwani story ya nili expose Bavyombo na story yake gani?
Haina shida.
Na wewe sasa?
I guess ni maybe ni venye ulimtaja kwa hiyo live pia.
Oh, sasa kwa sababu wewe pia umekuja kunifuata ku clarify, ingekuwa vizuri huyo mwenye amecomment huyo akupe details umfuate aende a clarify pia, ama umfuate Bavyombo, Bavyombo a clarify. Inaweza kupeleka hata kwa Bavyombo, si yako Malindi, aseme ukweli. Na hata usisikize mimi
Lakini sahii unafaa kusema we kama ni ukweli ama ni uongo, ndio ili tukipata Bavyombo pia tunamuuliza ya like you are, ulikuwa na relationship na Bavyombo, like ulimtaka Bavyombo alafu Bavyombo akakukataa ukajam.
ya kuwa hapana, sijai kuwa na relationship. Mbona hata nimtake Bavyombo jamani? Mimi
Mbona kwani si mwanaume?
simpendi, siwezi, yani siwezi mtaka kimapenzi. Nampenda kwa sababu ni mwanamuziki na hajawahi nikosea, na sisi huongea. Huongea, lakini simpendi kimapenzi. So kama kuna voice note inasemekana mimi nilikuwa namtaka, pengine huyo ni Ruby Kache mwingine, mtafuteni mumuue.
What if ni wewe? What Ni wewe ukijipata umeuli.
Basi kama ni mimi, kuna mtu alikuja kiuchawi uchawi, nikaibwa sauti, ikabadilishwa.
Eh?
But sidhani kama ni mimi. Hey, Bavyombo. Jameni.
Kwani ideal man wako ni mgani? Ni mwenye anakaa aje? Juu Bavyombo naona ako sawa.
Ako sawa kwako. But mimi sijasema, pia mimi sijasema yuko sawa, but simpendi kimapenzi.
Na relationship yako na Bavyombo iko aje?
Ni nzuri. Bavyombo hatuongei sana, but ni ile mtu kama pengine kuna mtu ametaka biashara na ameniambia pengine Bavyombo anaweza fanya, mimi namconnect, naongea na Bavyombo kuna hivi na yani ni biashara. Au wasanii wote tunaongea nao, mimi tu ni business bwana.
So nyinyi ni marafiki wazuri, mwenye you talk about business.
Yeah. Haezi enda akasema Ruby Kache ni best friend ama mimi niseme Bavyombo ni best friend kwa sababu hatuongei. Sasa ni ile pengine hata umeona ameweka status imekuchekesha una reply hivyo tu, but sasa hakuna kitu ingine. Hakuna kitu ingine. Na yani hizo chuchuchuchu zote bwana, yani mimi huwa sipendi bwana. Hebu tuchangamkeni na vitu muhimu maishani. Tuache hizi chuchuchuchu, hazipeleki mtu mahali. Ama kuna mtu alipewa tuzo kwa sababu ya chuchuchuchu?
Maybe.
Hapana.
Maybe after hii story yote umekuwa mindset yako imekuwa aje ama mentally imekuwa aje?
Na mimi okay, saa zingine tu nasikia vibaya kwa sababu sasa mtu hujamkosea, but sasa yeye ako determined kukuharibia jina. Yani unakaa tu umekaa tu unapata kuna mtu mahali anaongea vibaya, huwa anajiuliza kwani watu ni wa aina gani jameni? Yani mtu hana huruma, yani hana utu tu, aende aongee. Sasa mimi sipendi bwana mwaharibu brand yangu, mimi mwenyewe nimeng'ang'ana kufika hapa, si ndio? Mimi nimeng'ang'ana kufika hapa, hakuna mtu mwenye eti amekuja akanichukua kana Ruby kaa hapa, alafu wewe kidudu mtu unakuja tu unaharibu kwa sababu ya issue ambazo hazileti msingi. Yeah. Na vitu za kawaida tu, hata kama ni kukosana na mtu, hizi ni vitu za kawaida. Kwani watu hawakosani? Si wanakosana? So kwa kuwa ni Ruby Kache sasa imekuwa talk of the town, oh sijui ni nini. Hapana, mimi ni binadamu.
So imekuwa affect sana.
Haijani affect hata kwa sababu najua ni uongo, lakini si vizuri pia.
Maybe after hiyo story yote like umeamua kuzima simu juu ya text, watu wakikucall.
Sijawahi zima simu yangu eti watu wake, oh, sijawahi, hii simu sijawahi zima. Pengine
Ilikuwa aje? Watu walikutext wengi wakikuuliza maswali ama kukucall kukuuliza kuhusu hiyo story.
hiyo story ya live.
Ilikuwa aje? Eh?
Hiyo kwanza watu walikuwa wananiambia umefanya poa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anasema at least Ruby ameongea, ameongea uchungu wake, ametoa side yake kwa sababu people were tired. Mbona Ruby aongelelewe na yeye haongei? So wajua watu walikuwa wanasema yenyewe kama ni kweli anaomba ama ni kweli anafanya hivi, basi mbona yeye kama ni uongo mbona hajibu, mbona hareply, mbona hatuambii? Kumaanisha ni kweli sijui alikuwa anafanya nini, anafanya nini. Mimi nikachoka. So after nimechoka watu nimeomba ukweli, mimi nilikuwa najua okay, si vizuri, like pengine nilichukua hatua mbaya kwenda pale kuongea, but sasa ilibidi kwa sababu kuna vitu zingine zinabidi bwana. Utanyamaza mpaka lini? Mbona nikuje hapa nijiue kwa sababu hizo vitu zote mimi zinanitia pressure na niko na mdomo wa kusema. Sasa ningekufa mngesikia raha. Nilienda pale nikasema, hata kama nilifanya vibaya, sawa. But hiyo kitu iliisha. Sitaki kukumbuka tena.
Una regret?
Si regret. Kwa sababu hiyo haki ilijulikana, ukweli ulijulikana, na tukaenda tukatafuta haki na haki na kwambia ikaenda vizuri, kwa sababu si wajua Mungu haachi mtu wake. Mungu hawezi na, yani haki huwa haipotei. Ya hata uende wapi, hata we kama wewe ni mwenye makosa, wewe ni mwenye makosa, hata uende wapi. Ya.
Na sahii maybe tukimalizia unaweza mwambia nini?
Nani?
Anyone mwenye maybe hakupendi, haters.
Wenye hawanipendi waendelee tu na chuki zao. Mimi bora tu Mungu ananisaidia, na by the way hizo chuki zao ndo zinanifanya mimi huwa naendelea sana mama. Kwa sababu Mungu huwa, yani ni kama niseme tu, nitasema tu kweli, mimi huwa niko na kafavor fulani from God. Like wewe ukiongea kitu kibaya lazima tu kitakuramba. Sinajua, sitasema hapa but naona wengine mmeona matokeo. Kuna watu wamekuwa wakinitukana bure, sasa hii yenye amewapata ni majanga makubwa hata kuniliko yote. Mimi nimesahau, but kile chuma utakula, ile adhabu utapata from God. Utasema haki nilikuwa naonea tu Ruby bure. Mimi huwa ni mzuri, yani mnanionea tu.
Wewe ni msichana mzuri, hauna mambo mengi.
Sana. Sina mambo mengi, ni nyinyi tu ndo mnanipaka doa na muache.
Walai tumeacha
Tunaanza na VEUSHLY TV.
Veushly. Eh?
Hey, mkome.
Walai itabidi nimekoma.
Ndio itabidi umekoma.
Na maybe unaongeleaje kuhusu hao mafans wenye wanakuongelea vibaya, hawakupendi, like wanakufuatilia lakini hawapendi kazi yako yenye unafanya.
Wajua wakinifuatilia, wewe bora umenifuatilia mimi bwana, thank you.
Kwa sababu hata kama unipendi haunifaidishi. Na kwanza mimi mwenyewe hata wewe una chuki lakini mimi sijui. Unless pengine nifanye kutumwa na mtu kuna huyu ameongelea, lakini mimi hata yani hata si mind. Mimi niko na zangu 50. Kwa hivyo wale wananichukia wanafanya kazi ya kikwetu tunasema wanafanya kazi ya makanju ama ya kanisa. Ya, kwa hivyo waendelee tu na chuki zao.
Eh?
Kwanza wananikuza. By the way, unajua ukienda ukinitukana ama ukiniongelea vibaya, watu wanakuja wanajua huyu Ruby ni nani mwenye anatukanwa. Akifika huko anapata sasa Ruby ni msichana mzuri, anakuwa fan. Kwa hivyo sasa watu wananikuza kiupande mwingine.
Okay, what's your plan maybe about your brand, future? Tuliona last time tukiongea na wewe ulisema uko na CBO ya kusaidia maskini ama the less fortune.
Hiyo CBO ilikuwa sina kwambia iliharibika.
Maybe what happened?
Akila kwambia bina marafiki tu, si iliharibika.
Alafu
Bwana, kudili na watu ni ngumu sana.
iliharibika ukiwa wapi?
Na hiyo CBO ndio haijaenda sawa vile nilikuwa nataka, but group ipo na by that tuna plan kufanya kitu ingine nzuri sana. Kwa hivyo mimi si eti oh sijui Ruby brand yake, oh sijui mambo yake alikuwa anafanya ameenda chini wapi. Mimi nikikuona we ni kidudu mtu na kutoa naendelea na mambo yangu kwa sababu huku nituma nianzishe hiyo kitu. Yeah.
So like imeharibika lakini bado unainua, unajaribu kuileta tena.
Najaribu ku seti imekufa iko, but sasa unapata ile kuna kitu kinakuja sasa, kuna ile watu nguvu kidogo zinaisha, but ukisawazisha inarudi sawa. But sasa tunaendelea vizuri, haijakufa, haijakufa. Nani kitu yenye naweza sema kuwa huyo mwenye mlienda mkamuinterview akasema eti Ruby alisema kuna pesa iliibiwa na hiyo pesa Ruby hakusema hiyo time mpaka sasa sijui urafiki umeisha ndo anasema. Bwana, nilisema kama hujui kitu njoo niulize, niulize ukweli nikwambie. Yeye anajua huo urafiki umevunjika. Si huo urafiki umevunjika juzi? Haya, ilikuwa niseme lini kuwa pesa zinini? Si kama mambo yameharibika si ndo nasema. Kwa sababu mimi sikusema kitambo, nilisema juzi wakati mambo yameharibika. Ya, na kama kuna pesa iliibwa hiyo haimuhusu, yeye hayuko kwa hiyo CBO. Si ndio? Anafaa akuja niulize mimi ama aulize mtu mwenye ako kwa ile CBO. Kwa hivyo chuchu chuchu huko nje wacheni. Na mtu nikimpata ako na chuchu chuchu nitamkata mdomo.
Na hizo pesa zenye inasemekana ziliibiwa, maybe unahitaji zirudishwe, arudishe ama
Zitarudi. Lazima zitarudi, watu walipwe wapate haki yao. Hiyo story ndo tumalizane, kwa sababu hakuna vile unaweza toroka na haki ya mtu, na mtu aling'ang'ana kupata hiyo jasho. Kwa hivyo kama kuna pesa ziliibwa zitaregeshwa, kama kuna pesa zilikuwa zimewekwa mahali pazuri ndio. Na by then sikusema pesa ziliibwa, nilisema tu date haijafika, date haijafika ya kuregesha zile pesa. So in case hazijarudi, ndio hapo watu wanaweza pata nguvu ya kusema kuwa pesa ziliibwa. Ya, na ukweli mimi ndo najua, si eti mtu mwingine huko mbele mbele awambie sijui oh kunasemekana uliziona. Ulikuwa zikitolewa. Nonsense.
Atu, eh, hiyo ina come back.
Yes, najibu huyo mwenye alisema hivyo. I hope asikize hii, najua mtamforwardia link asikize hii vile mimi nimesema. Chuchu chuchu na tena we ni mwanaume bwana. Ah.
Na pia kuna comment by the way, ndo sahii nakumbuka, kuna comment about that CBO. Kuna watu walikuwa wanasema eti wewe si unasaidia maskini, ukienda kule Bamba unaenda na vitu, unga nini. Asa kuna comment iliona eti ukienda kule Bamba unaenda na jina lako alafu nyinyi mmechanga wengi huku.
Nani huyo alisema hivyo?
Comment to your fans.
Mimi ni tulikuwa tukienda kupeana chakula, it was open. Kila mtu amechanga, kila mtu anafaa kuenda kule.
Like nasikia ile si mmechanga vizuri, kila kitu mmechanga, kama ni pads mko nazo. Ukienda kule unasema hii ni contribution ya Ruby Kache, usemi like it's
Niliambia nani? Mko na video mlete, ama mko na evidence mlete. Nikiambia watu eti na mimi kwanza hata nilikuwa mimi siongei na cha wenye tumeenda nao waongee. Kama tulikuwa tunaenda na mwanahabari, nakumbuka tushaenda na Hams Munga, kila mtu aliongea, mimi hata niliongea wa mwisho. Haya, kama mko na evidence nilisema ni uongo na ni ujinga, muache kunipa kaza.
so ni uongo, ni hawa
Mimi nimechoka, sitaki. Kama mimi nilienda nikaongea hivyo, lete evidence, wache kubwata bwata kama kuku.
Na to expect tena Mijikenda TikTokers juu last time.
Tena kubwa sahii hata inakuja Mijikenda Festival, si Mijikenda TikTokers. Kwa sababu watu ni wengi, si hawako TikTok peke yake. Kwa sasa tu ngumu.
So hii Mijikenda TikTokers umecancel, umeweka in general Mijikenda Festival.
Si sasa after time ikipita kitu kinakuwa. So ile time ilikuwa Mijikenda TikTokers ilikuwa imelimit, but sahii Kila mtu sasa kwa Mijikenda Festival.
This year ama next year?
Next time. Bado tuna mipango. So hata kama itafanyika this year bado tutafanya tu next year.
What should we expect from you, Ruby Kache as a brand?
Mimi kwanza sasa hii bado na focus na kukuza brand yangu. So far simuona vile kidogo yani naendelea vizuri. Yeah, so mambo mazuri tu kwa sababu sasa mimi chenye naweza sema ni kuwa bado hata ndo kazi inaanza. Ruby Kache bado ndo yule anakuwa. Yeah.
Okay, tukimalizia ongea na mafans wako.
Mimi kitu yenye naweza ambia mafans wangu ni kuwa yani asanteni sana kwa kunifuatilia na kwa kunipenda bure ya Mungu na kwa kunisupport. But pia kitu naweza siambii tu mafans wangu but kwa kila mtu bwana. Nitasema tu kila mtu ni mtu. Jambo la kwanza nitasema ni kila mtu ni mtu. Wewe hauna nguvu ya kwenda dharau mtu fulani ama kumsema vibaya, hata kama unaona ni maskini, wewe unajiona sijui nini bwana, kila mtu haya alipewa na Mungu na kila mtu ni Mungu. Kwa hivyo tuache ni kiburi, tupendane. Kwa sababu unajua kwa hii life ukijionyesha sana unaweza, ile siku utakuwa na shida, hakuna mtu atakuja atakusaidia. Kwa sababu sasa kila mtu sasa si ako nacho, si ako nacho. Yeah, kwa hivyo hakuna kujifanya special bwana. Wewe kama ni Ruby baki Ruby, kama wewe ni VEUSHLY wewe baki kwa VEUSHLY bwana. Maisha isonge, madharau tuache, tupendane, tuache viburi. Hii dunia bwana tunapita.
Na to expect more acting ama umeacha una focus tu na
Kwanza wajua sasa hiyo hata ndo kitu. Yaani mimi huwa na hata yani mimi ni actress, yani hiyo ndo dream yangu kubwa. Siwezi acha, siwezi acha. Na hiyo ndio bado yani nang'ang'ania mpaka nifikie pale kwenye mimi nataka. Yeah.
Nani anakuinspire more?
Kate Actress, nishaisema I think kwako. Kate Actress. Na wengi tu nikiwataja majina watajaza memory.
Okay, so that's all. Maybe kama kuna mtu kuna kitu ana feel sijauliza, unaweza comment hapo alafu tunatafuta tena Ruby ama vipi?
Yes, yes, kila mtu aweke pale comments, alafu nitafute.
Comment yako. Atajibu, nitamtafuta ajibu. Okay, so thank you so much for watching this video. Tumekuwa na Ruby Kache. Maybe aseme mahali kwenye watu wanaweza mfuatilia.
Mimi kila mahali bwana ni Ruby Kache. Kwanza huko YouTube, mimi YouTube channel yangu bwana bado iko chini. Mwende kule msubscribe, muangalie zile vitu naeka kule. Mkienda TikTok ni Ruby Kache, Facebook ni Ruby Kache, muende kule mnifollow, muendelee, tuendelee kuspread mazuri. Ni amani, tuendelee kuspread amani.
Ama ni gospel.
Ya nawapenda sana mafans, nyinyi ndo mnanikuza by the way. Bila nyinyi mimi si mtu.